Hapa ITV, jina langu ni Agnes Almasi, karibu. Tujiunge na Juma Kapalatu akizungumza na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile katika taasisi ya tiba mifupa MOI kuhusu upasuaji wa ubongo kwa kutumia matundu. Kwako Juma Kapalatu.
Asante sana Richard Steven kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa hivi sasa niko na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile. Niko naye niko hapa MOI, nitazungumza naye kuhusiana na swala zima la upasuaji wa ubongo kwa njia ya tundu. Atuambie huduma hii hapa nchini Tanzania, kwa nini inafanyika hivi sasa, nini malengo ya serikali na huduma hii nini msaada wake kwa wananchi?
Nishukuru leo tumekuja kufungua mafunzo ya kimataifa ya masuala ya upasuaji ya mifupa ya fahamu, na lengo ni kujenga kupata uelewa kwa pamoja, na tumeshirikiana na wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Colorado ambao wamekuja kusaidia kupata mafunzo, lakini kuwasaidia hata Watanzania wengine waweze na watu wengine kutoka nchi nyingine nao waweze kupata uelewa huo. Lakini yote hii ni maandalizi ya serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za kibingwa ndani ya nchi yetu, na sasa hivi tumeendelea kuhakikisha kuweka mifumo, na serikali imeweka fedha za zaidi ya bilioni 7.9 kuweka mifumo ya kisasa kabisa ambayo sasa itawezesha Watanzania kupata huduma za kibingwa sana. Kwa mfano, sasa hivi tunataka tuweze kufanya upasuaji wa ubongo kupitia kwenye mshipa wa paja. Kwa hiyo hii bilioni 7.9 inaenda kununua hivyo vifaa, na lengo na kusudio la serikali kwamba wagonjwa wasiwe wanakaa muda mrefu hospitali. Tunaweza kufanya badala kufungua kichwa kizima na mtu akawa na mshono mkubwa, tunaweza tukapitisha mifumo yetu na mitambo yetu kwenye mshipa wa paja, tukaenda mpaka kwenye ubongo, tukakufanyia hiyo operation, na ukitoka hapo utakaa hospitali labda siku moja siku mbili, unaweza kaenda nyumbani. Hata siku hiyo hiyo moja basi unaweza katoka ukaenda nyumbani. Na yote haya ni mambo ambayo sisi kama serikali ya awamu ya tano tunataka kuhakikisha kwamba huduma za kibingwa ambazo wananchi walikuwa wanazikosa ndani ya nchi sasa hivi zinapatikana nchini.
Zinapatikana nchini Dokta, lakini tunaangalia huduma hizi zinapatikana katika hospitali hizi kubwa tu ambazo ziko jijini Dar es Salaam. Mipango mikakati ya serikali katika huduma hizi kufikisha maeneo ya mikoani huko ambapo tunaamini bado kuna matatizo mengi ya kiafya, ikoje hivi sasa?
Sasa hivi sisi makusudi yetu ni kwamba sasa hivi tunaimarisha hizo hospitali zetu za kanda na za taifa, lakini kusudio sasa ni kwenda sasa kushuka katika hospitali za rufaa za mikoa kuhakikisha kwamba huduma nazo za kibingwa zinatolewa, ili sasa hizo hospitali za kanda na kitaifa ziweze kufanya yale magonjwa yaliyoshindikana sehemu zote. Kwa hiyo hili ni mipango yetu ndani ya miaka mitatu tutakuwa na madaktari bingwa wa kutosha pamoja na vifaa. Hata zile sasa huduma, mtu amevunjika mguu anahitaji kuwekewa chuma, vitakuwa vinafanyika katika hospitali zetu za rufaa za mikoa. Upasuaji wa kawaida nao utakuwa unafanyika katika hospitali zetu za rufaa za mikoa. Zile kesi ambazo zimeshindikana kule basi ndio zitakuwa zinakuja, na hiyo ndio katika lengo zima la kutaka kuimarisha mifumo yetu.
Mifumo hii inaonekana inasaidia sana kuboresha huduma za afya, lakini bado baadhi ya Watanzania hawajafahamu umuhimu wake, huduma za kibingwa kuendelea kuwepo hapa nchini Tanzania. Zinasaidia nini katika swala zima la kuokoa gharama na rasilimali fedha na pia vile vile muda?
Tuseme tu kwamba serikali imekuwa inatumia fedha nyingi na gharama nyingi za fedha za kigeni kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Lakini kwa utaratibu huu sasa maana yake ni kwamba sasa hivi Tanzania tunajenga uwezo wa huduma hizo kuweza kufanyika hapa hapa nchini na gharama zake zitaendelea kuwa nafuu. Mimi nitoe rai kwa Watanzania kuhakikisha kwamba wanajitokeza kuja kupata huduma za afya, lakini kikubwa zaidi mifumo yote hizi na matibabu haya yote ya kisasa hayatakuwa na maana kama uwezo wa wananchi kugharamia matibabu utakuwa ni changamoto. Niendelee kutoa rai kwa Watanzania kujiunga na mifuko ya bima ya afya, kukata bima ili waweze kuhakikisha kwamba watakapoumwa basi waweze kupata matibabu haya bora na ya kisasa kabisa bila kutumia fedha kutoka mfukoni.
SADC inakuja, Wizara ya Afya imejipanga vipi katika swala zima la kuhudumia wageni?
Sisi kama Wizara ya Afya tumejipanga kuhakikisha kwamba mtu yeyote atakayekuja katika mkutano wetu wa SADC, wawe ni washiriki kutoka nje ya nchi ama wote wa ndani, watapata huduma nzuri. Tumeandaa ambulance za kutosha mpya kabisa ambazo zitaanza kutumika kwa mara ya kwanza.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata.